Kutoka anaona moto, ndo akaja akamwita mama ndani, anamwita mama, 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 moto, mama, moto. Sasa ile kutoka ile kawahi mama, baba bado yuko usingizini, ile anatoka moto sasa unataka kumwangukia baba na akajifunika chandarua.
Kwa hakika ng'ombe wa masikini hazai. Hii ni juhudi ambayo imefanywa na mwanamama aliyejitolea kwa nguvu zake zote kuchakarika, kutafuta pesa, kufanya biashara mbalimbali ili kuhakikisha anapata makazi yake yenye usawa sawia. Leaders TV imemtembelea mwanamke huyu na kuelezea yaliyomsibu.
Ili tukio lilipotokea sikuwa na habari ya aina yoyote, isipokuwa nimelala usiku kutoka asubuhi ile nikafatwa na mtu, nikaambiwa nenda kaangalie kwenye nyumba yako. Nikamwambia imekutwa na nini, imeanguka, imeanguka ehe. Sasa nilipofika huku bahati nzuri naikuta nyumba ipo chini, ishadondoka. Lakini sasa sikujua chanzo ni nini na sababu ni nini. Naikuta nyumba ipo chini tu na haina ufa hata kidogo, kama ambayo nitasema hii nyumba ni mbovu. Lakini sasa sijui kilichotokea ni nini usiku ule wa kuamkia. Sasa kusema la ukweli, nilipokuja kukuta hii nyumba hii ilivyo, nimesikitika kwa sababu mimi mtoto wa kike nimepapatuana siku nyingi ili nipate sehemu ya makazi na ulezi. Lakini ndo bahati nzuri au mbaya, Mwenyezi Mungu anavyopanga sivyo unavyojipangia wewe. Kwa sababu ndo ilikuwa tayari ishamaliza hiyo, bado ni kuwezeka tu mwenyewe nifanye na pirika nyingine za kutengeza tengeza nihamie na watoto. Lakini sasa hapo ilipofikia, ilipokuwa hivyo ilivyo, nianze tena mwanzo. Kama ninavyoanza mwanzo wa nyumba, basi na hii mwanzo, kwa sababu hapo palipobakia pote napo pabovu. Huu hapa unaingia ni mwaka wa 3. Kwa sababu toka nina mimba ya mwezi wa 3 ya huyu. Na huyu hapa karibuni kesho kutwa anaingia mwezi wa 3. Miaka 3. Sasa na hii nyumba ilivyo nyumba ndio ilivyo mtoto huyu. Sasa mwenyewe ndo nishamaliza hapo, nafanya biashara zangu mwenyewe ndogo ndogo. Huko nyuma ilikuwa mwenyewe nafanya biashara nyingine. Fungu refu. Fungu refu nilipoona nayo mazingira sio mazuri na siku nzuri, biashara yenyewe sio, kazi yenyewe sio, nikaona nikatishe nifanye kazi zangu mwenyewe ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo za kufanya huku huku. Mimi nauza vitu skuli, biashara ndogo ndogo tu za skuli, nipate shilingi 100, 200 nikushanye kwenye kibubu ili nipate kujiendelezea. Ikitimia shilingi 10,000 nanunua ninachokitaka. Ikitimia shilingi 5,000 kitu fulani hamuna mule mwenyewe naweka na kushanya mpaka ikafikiria hatua hii. Na sasa hivi ndipo kushafika hatua hiyo hapo mwenyewe ndo naanza tena kuchangia changia ili nipate tena mwenyewe niezeke na vifaa vingine nipate kuja kukaa na watoto. Lakini shakuwa ishafika hali hii, je, nitaipata pataje na ulezi?
Safari ya kutafuta haina mmoja, lakini pia je, kwa vipi mtu anakurejesha nyuma ikiwa kwa kukusudia ama kwa bahati mbaya? Mwanamama huyu sasa analia na kuangalia wapi anaweza kuanza tena ikiwa ana watoto zaidi ya watatu. Kwa miaka takriban 3 ameifanya kazi yake na kuhakikisha anajipatia makazi yake, lakini Mungu na mipango yake haikuwa kama alivyokusudia. Hapa ana ushauri wa kutoa.
Kama ni serikali inawajali wananchi, basi na mie pia niwemo kwenye kundi la hao wananchi wanisaidie. Kwa sababu nikijitizama mie hali yangu ni duni na hali yangu mie ni nyepesi, na ulezi majukumu nilionayo ni makubwa, na biashara yenyewe ya skuli ni shilingi 100 100, na kazi yenyewe hasa kubwa sina. Mwenyewe nishafika hatua hii hapa kwa kuanza tena kiharaka haraka kuipata nikapata na watoto, sina uwezo huo. Na nikitizama watoto pakukaa sina, na ulezi nilokuwa nao ni mchanganyiko wa kike na wa kiume. Je, watoto hawa hapa hawatokuwa hivi hivi, watakuwa hawa kila mtoto sasa umgawie chake chumba. Je, watoto hawa wanataka kuwafanya nini? Na wakati nyumba ile pale ipo chini.
Mwanamke akiwezeshwa anaweza. Kutoka Leaders TV, mimi ni Mariam Khair. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.